TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Kama vile mnaona wandugu ambao tuko nao hapa fasi ya kazi, pia tuko tunaona wote ambao wanatufuata ndani ya manyumba. Tunaona kiongozi wa dini ya Afrika kutoka Mfumu Kimbangu, Mfalme Nkusu Kiamuza Lapanda na Ngola Nesongi ya Nzila, wanganga ngunza wote wa dini ya Afrika, pia watu weusi wote popote walipo. Mbele ya yote tunawasalimu na tunawakaribisha nyote ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Kama vile tunasema kuwa hatuko sisi wenyewe hapa fasi ya kazi, tunapokea wanamuziki wasanii wa groupe musical ya Lukula. Tutaanza kwake Bwana Sentinelle. Jambo bwana, habari gani?
Jambo sana bwana Bwinja, tuko bazima paka vile unatuona tumesha kushimama.
Ndiyo, tunaona kabisa mko bazima.
Ndio.
Bibi, jambo.
Anjambo sana.
Jina ni nani?
Ningwa Bomboko.
Nengwa Bomboko. Tunaenda kwenye ndugu yetu kule msanii. Bwana jambo.
Jambo sana.
Jina ni nani?
Batamuona wadisalisa.
Kwa kweli ni pamoja na wandugu wetu wasanii wa siku ya leo wa Lisanga ya Lukula Malau Longo. Njoo sisi nanyi tutaongelea yanayohusu muziki ndani ya bara ya Afrika, pia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayokuwa nchi yetu, pia ndani ya maisha ya watu weusi. Msanii, tunaanza kwanza kwako.
Ndio baba.
Nini ilitumana unafanya muziki?
Okay, ya kwanza vile vile mtoto yote vile anazalikwaka anakalaka na mioto yake.
Ndio.
Ndio vile ni madon, ha? Madon ile. Kuzalikwa nayo bani encadré kwa bale banizala familia yetu yote beko na ile don. Njo kukomea pato anakomea kupitiria vile mtoto wetu, mtoto wote anapitiriaka mu quartier, njo tunaanza kukomesha ile mafaculté, njo hapa sasa tunashimama.
Me tuko tunasikia nyimbo zenye mko mnaimba ziko tofauti na manyimbo zetu tunasikiaka. Njoo nini?
Juu ni différence, c'est-à-dire à l'enseignement ile tunapokelea kwa ye mweye ye peke missionnaire Nzila Mfumu Nkusu Kia Mzala Mpanda, continuité ya œuvre ya Mfumu Kimbangu depuis 1921, mafundisho yake ni religion africaine vile anatufundisha, uta comprendre que il faut kukuwe ma différence entre bale ba artiste na shie bile tunafunza ndio tutaanza kubitosha munjia ya mimi
Ndio. Sasa tuko tunafanya kuingia ya mada yetu ya siku ya leo. Tunasikia mko mnaimba ilikuwaka wapi batu bawili, muzungu na muzungu bazale mweusi. Ulipenda sema nini kupitia hiyo fasi?
kutosha mbele uongo ile baritumishia huko kwa wa Eglise catholique depuis pale aliwekaka mikulu yake huko kwa Afrika, tunapokelea ba pauvre qu'ils étaient kupokelea. Unaona ile kitu inakutua hapa sasa ni mapendo mweusi parmi ma faculté ile Mungu alimudote, cha kwanza ni mapendo. Mateso yetu tunaona hapa sasa tunateseka shida ushi, mapendo ndio natu kupokelea wazungu wageni ndio natuletea hii maneno. Pale bazungu balikuwa hapa Mwafrika mwichi yetu, balikuwa kutupata na marichesse yetu. Sasa boma na iconvoiter par église catholique, barudia kumele kule kwabo, baanja kupeleka manouvelle kwa bashefu wabo, njo banaanza kujiprepare ma mission namna gani ya kutoarracher marichesse yetu Mungu alituripa. Njo pale depuis ile siku ma stratégie le bari préparer kule aitake ba missionnaire, juu banaanza kubaita ba missionnaire tele bana bitaka missionnaire, bengine barwa zake missionnaire ni mtumishi wa Mungu, or que missionnaire ni mtu yuko na mission.
Bana mutumana akuya afanye mission.
Njo vile baba, kama unalipa mtu mission, sifo kwa mbe ma plan, bana élaborer ma plan, utingiria hivi, utafanya hivi, kumwisho utuletee resultat hii ya mission tulikutuma. Njo vile bona bo balikuwa na mission. Mission yabo ya kwanza juu babebe yote yetu, il faut kutu déraciner mubiote kwa njia ya majina, ma politique, religion, science, biakula, comportement. Il faut baarabishe du batu détacher na nguvu yetu. Muchi kama inashimama, nguvu ni marasini. Na vile shika mtu anashimama hivi, sio tunatokea quelque part bazazi wetu.
Ni kusema kuwa hiyo enseignement ulifata, hiyo mafunzo ndio natumana leo Uko naimba nyimbo ja kulamusha ndugu zenyu watu weusi.
Njo vile. Njo pale tunasema ile maenseignement hiyo ni maenseignement tulikuwa kupata hapa tulizarikwa wazungu baisha ingishaka ke bazungu njo bazazi wetu. Donc Adam na Eve beko bantu.
Njo nye batu wote balijua kuwa kuzaliwa ya mwanzo wa dunia ni Adamu na Eva. Melo tuko tunashangala munasema batu mbili, mzungu na mweusi. Mzungu na mzungu hawezi zala.
Abata weza hataje. Hiyo ndio ilifanyika tena wapi?
Ni mata ni bongo.
Ni bongo, ni bongo. Ifanyika mbele wapi? Ku France kama ifanyikwa depuis kule kwa Asia, kama ni kwa Europe. Sasa hii mashiku jua ni bazali tena mwisho mwingine. Kama kwa wengine wanasemaka Esau na Jacob, Esau ndio alikuwa mweusi juu kwa mwanaume. Sasa ule bibi alizana naye mweusi. Esau sube Esau Tris alitokea kwa nani?
Kwa kweli tuko hapa pamoja na wasanii wa kikundi ya Lukula Malau. Tuko tunaendelea, tulipenda tujue wakati uko nafanya nyimbo ili ufunze ulamushi wa ndugu wako watu weusi, unaangaliaka watu weusi ba Mkongo yo peke au ya Afrika yote au ya dunia yote?
Ya dunia yote. Bengine baisha kubaujisha kwa Etazi ni bandugu wetu hapa tunaona tuisha zambalana. Bengine beko mu Europe abayue tena origine hapo. Hapa ni maneno ya ngozi yetu. Ni maneno ya mkombozi wa Mlongo Mfumu Kimbangu wa Ngitukulu wa Masivi wa Lunungu wa Lulendo. Ni ordre impératif rhétorique. Anasema fasi yote pale peko mweusi ifaa asikie hii sauti ya Nelson Nyanzila. Sasa shi tunakuwa karibu na Nelson Nyanzila, ifo tumweke mikono. Pale unashikia, unaweza kuutilize madon ine. Unaweza kutosha bile yote wewe ulifunza. Ndio vile unashikia na shi yalo kuna natutuma, anatulipa mafacilité na tulipa mamimbo. Hii ni mwanzo abatushikie mbele.
Tulipenda sasa tujue kikundi ya Lukula Malau ilianza toka mwaka gani?
Batatushikia. Ndio. Bon, Yalukula Malau mwanjirio depuis pale tulivutuka mbele. Ilikuwa ndani hein? Vile vile nilisema mwanzo ilikuwa sa madon. Kulikosa njo enseignement. Bon, Yalukula kumrecevoir na pale depuis 2016 anatumisha mbele maki kwa Equateur. Donc tulifanya à peu près 6 à 5 ans kwa Equateur jua maki. Jua mimbo tu. Iko mingi. Hii ni mwanzo tu nashikia. Iko mingi. Nilingia maki ananipa maimbo, ananipa ma instruction tena ananionyesha vile taweza kutembesha hii kazi. Hapa milikali hivi niko na charge kabisa. Charge. Donc tunatafuta ma moyen, ma possibilité quand tutaweza kutosha hii ma faculté.
Batu ya kubasaidia juu mufanye manyimbo za mingi au nyi peke muko na pesa kila kitu mnajeneza?
Baba musiku banasema tuko na loi ya complémentarité. Kama unacho kujikonte paka wewe peke hautaweza. Il faut bwana Bunja kwe pale, bwana Super Ntimba kwe pale, paka Botale Ndombele. Unaona anamshaka bantu il faut akwe pale, il faut bwana kwako ukwe pale juu wanje kushimamisha hapa hapa.
Ndio bakutie mkono ili kazi isonge.
Njoo vile na mawazo na ile yote itaweza kutushimamisha juu vyote bifanyike vile vile yale kula napenda.
Tuko tunaendelea, lakini kabla tuulize swali inayofuata, tutapenda hiyo nyimbo ambayo mulianza nayo muimbe, mutuimbie kwanza yote ya muzima, ndio sasa shie na nyie turudie kisha hapo.
Ndio. Bon. Je suis ma préparation du kipande tu na artiste yetu. Atuyuwe fasilio ilikuwa wazungu wawili wazale mweusi, uongo njosi tunakatala, tunakatala lwetu hata siku moja, hata fasi moja, wazungu wawili wazale mweusi, uongo njosi tunakatala. Fashio yenyewe ilikuwa wapi? Mkuye mtwambie. Wazungu wawili wazale mweusi, uongo njosi tunakatala, tunakatala lwetu hata siku moja, hata fasi moja, wazungu wawili wazale mweusi, uongo njosi tunakatala. Hata kipande
Tuko tunafata wasanii wetu wa siku ya leo kabisa, tuko tunasikia kuwa Haijakuwa hata siku moja ndani ya dunia watu mbili, mzungu na mweusi, wazae mweusi. Ni kusema kuwa mzungu na mzungu bazale mweusi, haiwezekani, haiwezekani.
Hapana, mzungu na mzungu. Ah, haiwezekani hata siku moja.
Ile ni nyimbo ya kikundi ya wasanii toka mji mkuu wa Kinshasa na ndani ya majimbo mnakuwa ndani ya maprovince.
Ma province tuko na tembea, tunaanza mbele, tunatafuta maneno ya kutosha mbele ya ile liboke bo njo vile bo banitaka album ni ma appellation occidentale, kwetu ni liboke.
Album.
Tunatafuta liboke ya kwanza tunatuna depuis pale tunaanza kuprepare vile tunasema hapa, tunatafuta njo mafashi tufanye tafuta maneno kanto tuweze kuitosha ile album. Kwa Equateur kuko bengine bandugu yetu ndani tena ya orchestre batashuka, mtabaona, tutabapokelea siku nyingine. Tunajiprepare tu.
Tuko tunaendelea, tuko tunasonga mbele kisha kusikia nyimbo yenu ya kwanza. Kabla tuendelee na tuwapatie fasi, nitakuuliza swali kidogo tu. Ndani ya manyimbo yenyu ya revolution ya kulamusha akili ya watu weusi, tunaonaka ndani ya dunia ya bazungu ama ndani ya dunia ya bamusicien tu ya leo polémique iko mingi sana entre ba musicien, polémique entre ba artiste. Artiste Sentinelle, ile ndio jina yako ya ba artiste Sentinelle.
Ndio. Njo vile, njo vile.
Kwa nini ulichagua kwanza jina ya Sentinelle?
Hiyo eneo jina Sentinelle, bon, unaona shi tuko bavutuka hein? Inspiration yote, maneno yote inakalaka kumpemba Kalunga. Mwenye kitu ndio atakutoshea etina yote utaweza kufuata. Yeye ndio alinipa jina Sentinelle. Anayua juu ya nini na signification conformément na mission ila nanipa. Haitaweza kuonekana leo, mais kesho ndio batu bata comprendre juu ya nini ya Lukula alilipa ule mtoto jina sa Papa Sentinelle.
Jina ya Sentinelle, Sentinelle, le gardien du temple.
Papa Sentinelle, par précision. Papa Sentinelle njo vile.
Bon, tulikuwa tunauliza swali ya polémique. Pia ninyi pia ndani ya dini yenyu vutuka Mfumu Kimbangu.
Ndio.
Tunajua kuwa isipokuwa kikundi ya Lukula Malau Longo, tunaona BNG bana ngangu banakuwaka, Kisanganza Kombe na kuwaka, Lukiovo na kuwaka, tujue kati yenyu pia polémique na kuwaka.
Bon, shiuwe kama uko na mkubwa yako na muloko na wepe kutanja kufana polemika na bakubwa yako jwani. Unaona pale hauna tena na akili.
Sentinelle.
Tuko mufami, kwetu ni fami. Baba yetu jina yake Fumukusu Kiambu Neson Gianzila. Yenja tuzala shibo. Tonjere mpolemika jwani. D'ailleurs tuko batoto biloko. Ba mwisho, orchestre ya mwisho hapa sasa. Muriona mu festival 10e edition. Orchestre ya mwisho inatokea paka hapa sasa. Ile ya Luko na lancer mu terrain. Ni orchestre ya Luko. Tuko na nini tutaanza kufanya mapolemiki na bakubwa yetu.
Ndiyo.
Brio Matata, Lisanga, Nzakomba kwa Epeke, Farao Fadia, ya kwa mambo.
Nzakomba. Tunaona pale leader iko vile.
Njo vile mwenye maneno ya kwa mambo ni mukikongo. Signification njo mwenye maneno Farao Fadia.
Mwenye maneno iko vile.
Njo vile ye njo eko sa chapeau yetu, parasole yetu, president wetu Mkabu kia Kibuka Kinsambi Yezaka nusu, ye njo natutembesha, anaona vile unatembesha, tutaanza kuonyesha mapolemiki jwani. D'ailleurs il faut tuongezane mikono. Fale mwenzako anakosa, kisha atufaye na bale bengine. Bale bena krema d'ailleurs mapolemiki yabo inatokea njoko ba commanditaire, Occident, mais église catholique. Bale banafuata balipatia ma formation, mais église catholique bajua pa kuzambarisha bantu. Kasavubu na hapana Mobutu
Na Lumumba.
na Bwana Tshisekedi. Kwa njia mbele mu conférence nationale Bwana Tshisekedi, Bwana Mobutu na mwenye nani Monseigneur Mosengo catholique paka nayo kuzambarisha bantu. Mbuta Lumumba na Mbuta Kasavubu kuzambarisha.
Kasavu.
Ile ni maneno ma formation catholique aningisha mu generation ya benzetu bana pika mamimba buchafu buchafu kule ndio tutaweza kuwa mapolemika pana shie kwetu.
Kwetu sie hakuna polémique.
Niko kulwa mbote hapa, kulwa mbote ni kusema nkambwa mzuri, niko tate tate ya mzuri. Donc kwangu fani toshe paka ile donc ma bénédiction.
Zéro polémique. Mais mimi najua hapa nani ya tuzungumuze kweli abaivichaki. Kama kweli aufanyake polémique tutajua leo.
Njo vile baba.
Mais kabla tufike kule tutakupatia tena nyimbo ingine moja.
Ushaimba moya, tunakuongezea ingine moya tusikie, kisha turudie.
Wawingi wanawaza vuvamu ni eglise, hapana, ni masomo. Wawingi wanawaza vuvamu ni misa, hapana, ni masomo. Kajunesha fanya inaonekana kwa Mungu na kwa watu. Kajunesha fanya inaonekana kwa Mungu na kwa watu. Usichoke, usichoke, aksanti, Mungu akubariki. Usichoke, songa nzila, usichoke, aksanti, Mungu akubariki. Usichoke, Fumukusu, usichoke, aksanti, Mungu akubariki. Kazi umeshafanya inaonekana kwa Mungu na kwa watu. Kazi umeshafanya inaonekana kwa Mungu na kwa watu. Usichoke, usichoke, aksanti, Mungu akubariki.
Aksanti, Mungu akubariki. Pale muko munasema kazi ambayo Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila alishafanya na iko anafanya hadi leo iko inaonekana. Ndani ya nyimbo hiyo mnasema kuwa wengi wanawaza Vuvamu ni kanisa. Wengi kwa kweli wakiona tunaenda kwenye Vuvamu wanasemaka banaenda kukanisa. Weye, Vuvamu ni nini?
Ndio vile wimbo unasema clear. Ni masomo, ni mafunzo.
Ni masomo. Tunaku masomo mtoto anavalaka uniforme bleu blanc, kae na bika anaenda soma.
Ile ni formalité. Mafunzo donc mfundishe kumbele eko na tosha biliko mkichwa yake anaingisha kwa watoto. Ndio vile. Manguo ni maformalité tu. Jua kusema buta wewe uniforme aba beko hivi aba na hivi shia chi vile kwetu aikalake vile. Huko bale banavalaka ma uniforme kweli kwetu beko hapo. Banani watoto wanengwa mafuta.
Ndio.
Beko mukabu kia kinkimba ni masoko. Kule banafunza ma orthographe, ma écriture, ma programme yetu ya Africain ile bazazi yetu balituachie. Kule tumeshi hapa tushakomea hivi kama mtu ana besoin a comprendre, kuna ama comprendre maneno kainapita kuvuvamu, ashiongope. Bashimtetemeshe. Bata kwa baweza kuambia kule oh ni bulozi, ndio baje kutetemesha na shibu hapa. Kama unaenda kule utakuwa hivi, kama unaenda kule banalipa kitu. Hapana, huku ni masomo. Vile vile Wanlongo Mfumu Kimbangu alitumaka Mesongia Nzila jua kufundisha ni mafundisho. Unakuwa na papier au cahier, utakuwa unapatana bafundishi beko wako mkata religion, banganganguza, babilandi, ba CGK, bafumavula, uningia ingia tu wewe peke shiku utaona bakonesha buloji kule ndani ya vuvamu, kimbia la kushuhudia tena. Na ni mafundisho.
Ndio. Asante sana, tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo kufatana na madakika zetu, lakini kabla sisi nanyi tuachane, tuko tunaangalia wote ambao wanatufuata, wote ambao wanafuata Vuvamu Television popote walipo ndani ya manyumba pia dunia nzima. Tuko tunakumbusha watazamaji wetu kuwa mbele yetu tuna kikundi ya wasanii ya Lukula Malau, wasanii ambao wanaanza muziki toka festival 10e edition, ndipo walitoka nje, watu wote wakawaona, na ni kweli kwenye festival 10e edition sisi wenyewe tulikuwa hapo, tuliona jinsi wasanii wetu waliweza kuimba wakatingiza waalikwa kabisa hiyo siku.
Ndio.
Ndani ya kukua ya kikundi Lukula Malao, ni kusema kuwa nanyi pia leo ama kesho mnaweza kumkanda concert public, mnaita watu wote bakuye baparticipe. Tunamaliza ona hapa resama soi-disant bon musicien anapiga concert mu stade des Martyrs, 11 morts, 9 morts, plusieurs blessés, plusieurs dégâts matériels.
Ndio. Ndio.
Wakati mtaanza kutufasiria, tutapenda tujue juu ya nini wakifanya concert watu wanakufa wengi, na nyinyi pia mkifanya concert, nyinyi kikundi inaongozwa na Bwana Sentinelle, hatujue watu wanaweza wakafariki kama vile watu wanafarikaka ndani ya hiyo makonseri ya watu ambao wanamuita jina ya Yesu.
Bon, kia kwanza ni ba artiste sana. Kwanza. Kweli maprogramu yabo hata banafuchika tunaisha kubiwa. Hapa ni religion africaine. Unaona?
Hapa ni religion africaine, tunaisha yule vile banatembesha maneno yabo. Mais kwingine hata tunasema huku kuangalia tena kwingine, papa nani bwana Mwinja. Unaona tuta bwa bapendaki babasemia ma vérité ni organisation ya gouvernement. Unaona? Donc vile ba disposer ma domaine ya sécurité na ma disposition ba ticket bataweza kujisha juu ba client, il fallait quoi limiter.
Uko unaangalia, unakamata point ya mzuri, unaangalia Stade des Martyrs iko na au moins 120 000 personnes, mais uko unauzisha billet 180 000 personnes.
Unaona? Ndio. Fash ya kuweka. Bale benyewe banafanyaka ma sécurité ou bien ma inspection juu ya kuyua ke hapa njo mwisho. Balikuwa wapi? Balikuwa wapi? Artiste kweli batu sema ni succès yake, ha? Kama tunasema leo basema oh bale ba misha bafutuka abechikake bato. Mutu sami. Tutapiga ma concert, ha? Tutapiga hii ni mwanzo. Bona bo barianjaka paka vile.
Tutakuya.
Barianjaka paka vile.
Non, on a toujours dit que le début est toujours difficile.
A toujours été difficile.
Ouais.
Nous allons voir ce qui va se passer demain. Mungu atatusaidia, tuko na lukula. Hii ni mwanzo, ha? Shina shi tutafika pale. Mais chance tuko nayo ni organisation ya religion africaine. Abata weza kuacha kitu vile kuisha batu. Bale shini batu. Batoto bale bengine banakufa na mamimba. Shini batu. Peut-être ni ba savant. Peut-être bazazi batoto kuzala ba savant. Batu waweza kutengeneza hii mwingine kesho. Unaona? Ni désordre hii tuko nayo prôné par le programme occidental. Ndio vile unaona religion africaine inashimama. Tuko naomba kwa batu. Batu hata amupenda, hata mukalaki na mashikio, hata mupendaki kuangalia vérité en face. Leo batu wote ti kule mwe bandu kwetu mko ku est. Kweli mzungu anashimama hapo wa bwana na wa bibi watakuwa wataweza kuzala mtu safi au wewe peke vile ulichangalia kule. Beba hata foto yako weke mbele, angalie mbele Adamu na Eve ule ba Catholique barituletea na ba témoin de Jéhovah banakuwa na mafoto juu tu tuone. Angalia eske bale batu bataweza kuokoa bazazi wako. Sasa mimbo itu tunafuata shini gitari tu. Mkuta mnene mnakufa. Mkufe lwenu. Mwende nje mnapenda vile. Kama ulibaka kwa nyumba, unaweza kuifuata mu television au hautaifuata.
Tafadhali.
Ilikuwa matapaji.
Ni kusema kuwa nyinyi ndani ya siku ziko zinakuja mbele, mkiorganize ama mkiunda kama vile concert, watu hawatakufa kwa kuwa dini ya Afrika ni dini ambayo inakinga watoto, inakinga watu weusi, hapana kuwaua.
Njoo vile. Njoo vile. Hapana, hapana, hapana.
Tuko tunaenda mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, nyimbo ya mwisho.
Baninga nabeta lisolo. Boyoka lisapo.
Onde.
Bana mama na panza mbuma.
Papa sati panza liloko longola.
Babomela biso ya babomela biso kipa monengo mabe o babomela ngai ya basango mabe o batumbela ngai ndeko na ngai ya mwasi bakinga mabe o baboma yaya mindele batumbela biso ya babomela biso kipa basango mabe o babomela ngai ya basango mabe o batumbela ngai ndeko na ngai ya mwasi katolike mabe o baboma yaya. Baninga nabeta lisolo.
Loba.
Boyoka lisapo.
Onde.
Mvundi mamo na panza mbuma.
Papa sati panza liloko longola.
Mindele babomela biso yaya babomela biso kimpa basango mabe o babomela ngai yaya basango mabe o batumbela ngai ndeko na ngai ya mwasi basango mabe o baboma yaya. Tutaonekana tuko hapa
Tuko tunafata balituuia yaya.
bali muchoma baba mtu mzima 22 ans, mtoto wa 22 ans, jeune fille de 22 ans na mtoto wake Katoliki.
Njo muziki yenyu ile bakamulunguza bapadiri Katoliki.
Unaona leo batu wa Mungu, hapana hapana, tuishi kwa comprendre batatoka mtoto Katoliki mtatoka tena Belgique. Tulisema le 4 ilikuwa le 4 avril, tulikuwa na journaliste mwingine tulisha kutumaka premier message, hii ni deuxième. Belgique ndeni yetu utailipa, hata unakatala utailipa. Hii ndio mwanzo tunashanja. Fanya tu utulipe mandeni yetu utailipa.
Tunafata kuwa baliwezaka kumulunguza yaya Kimpa Vita juu ya nini?
Ah, Kupokelea batu nilisema kumwanjo.
Agisu ulifasiria kumwanzo. Roho mzuri.
Roho mzuri kubapokelea ba pauvre bisimputu ba pauvre.
Roho mzuri ya watu beusi.
Tunabapokelea kwa ukule uko na mgonjwa beba hivi angalia bo pale banafika unasema angalia huko madiama, angalia ma uranium, angalia michi ifo tubaue bote ya kipa na bandanja sasa kutulanda bazazi wetu ni bale bazungu ndio kambo wabo Adamu na Eva.
Ndio shida yetu hii. Gisi tuko tunaenda mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, tunaona ne kwako kule kwa tuambia kuwa saa zetu ziko zinakimbia kabisa.
Ndio vile.
Lakini mbele barudishie nyimbo ya mwisho.
Ndio vile. Ndio.
Ile mulimba Mungu abariki ni songi ya nzila.
Ndio vile.
Ndio tutamaliza nayo mada yetu ya siku ya leo kwa kuwa Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne songi ya nzila.
Ndio vile.
Yule anayeongoza dini yetu ya Afrika ni mmoja ya watu wa roho mzuri kama wale ambao walipokea wazungu zamani, haiko vile.
Oh. Ndio vile baba.
Anapendaka weusi, anapendaka watu yote. Kwa leo iko anatuletea dini yetu ya Afrika, dini ya batate yetu, anatuletea masomo, iko anatufundisha gisi kesho tutaumba kama vile batu yote. Tuko tunaona kule ne ntimba le superlatif absolu. Ndo ina bino aozela bino après émission.
Ndio vile. Ni Simba super. Aina tuchunga anasema kama tunatoka Simba aksa nimsalimie mbele bona ne kwa ku realisateur wetu anafanya kazi, unaona kazi inatumika mzuri.
Alisema
Mungu amubariki, ambariki tena kila lokale jamba MM Mbuli, MM Ngaliema, Nengwa Malonda, benzetu yote tunabasalimi, tunasalima antuka salam pale Mungu.
Mnafurahi.
Kupitia njo ule wa kwanza tutaweza kusalimia donc Mfumu Nkusu kia Mzala Mpanda nesonga nzila unatusikia bien. Baba tulisha komea. Tuko hapa tuko na tafuta maneno kanitaweza tosha kichwa. En tout cas kia kwanza asante, asante, asante baba, usichoke. Tuko na we pamoja.
Ndio.
Ushangalie gauche droite. Tuko na mwe baba. Shimama, tunakufuata kila siku. Ndio vile asante maneno afanya. Continue vile tuko na mwe.
Kwa kweli tuko tunaenda mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, lakini kabla tumalize tunawarudishia mtuimbie nyimbo ya Nesomi ya Nzila. Akisanti, Mungu amubariki mwanzo ti mwisho. Twende.
Kwa wingi wanawaza vuvamu ni eglise.
Hapana, ni masomo.
Kwa wingi wanawaza vuvamu ni michezo.
Hapana, ni masomo.
Kwa wingi wanawaza vuvamu ni miza.
Hapana, ni masomo.
Kazi umeshafanya inaonekana kwa Mungu na kwa watu. Kazi umeshafanya inaonekana kwa Mungu na kwa watu. Usichoke, usichoke, aksanti, Mungu akubariki. Usichoke, Mfumu Nkusu, usichoke, Mungu akubariki.
Hapo ndipo tunaweka nukta ya mwisho kwa mada yetu ya siku ya leo. Tunawashukuru sana kuja kuparticiper ndani ya mada yetu TUZUNGUMUZE. Tunafika mwisho ya mada yetu ya siku ya leo. Kwa heri, tukutane tena siku zinazokuja.
Asante.
Kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani,